Mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki kizuri sana ambacho tunarusha masomo yanayojenga kwa njia ya sauti. Ni wakati mwingine tena nakukaribisha katika kipindi kizuri sana ili uweze kusikia somo la siku hii ya leo. Somo la siku ya leo si la kawaida. Ni somo ambalo shetani halipendi, analipiga vita sana. Kwa hiyo kama nilivyokuwa napendelea kusema mara nyingi ya kwamba kabla ya kusikiliza somo hili, muombe Mungu akusaidie ili uweze kuwa na masikio ya kusikia na kuelewa. Hili somo nimejaribu kulirekodi mara mbili, linakuwa na shida ambayo haijawahi kutokea. Na awamu hii ambapo narekodi sasa, nimemwomba Mungu sana ili aweze kuingilia kati somo hili liende, kwa sababu linavunja nguvu za adui. Na mojawapo ya ishara ya kwamba adui huyu ameishiwa ni kwamba hili somo sasa hivi unalisikia likiwa linaingia vizuri kabisa. Hii ni ishara kwamba adui ameishiwa nguvu. Ni adui ambaye anapenda kujikakamua na unaweza ukamwona kama vile anajitunisha tunisha misuli hivi, lakini hana chochote. Ndio maana umeweza kusikia angalau hata nimefikia hapa. Kwa hiyo hata katika hili somo natangaza ushindi mkubwa wa Mungu. Adui alikuwa na bipu bipu, lakini hana kitu. Na somo la leo linafunua udhaifu wake. Unajua, mara nyingi sana watu wanapoongelea habari za shetani wameongelea upande mmoja tu. Wameongelea upande jinsi anavyotesa, anavyosumbua watu, nguvu zake jinsi zilivyo, na hili limesababisha baadhi ya watu kumuogopa sana kuliko kumheshimu Mungu. Natamani kama tungelijua zaidi ukuu wa Mungu wetu na nguvu zake zilivyo kubwa, tungeongea zaidi kwa habari ya nguvu za Mungu. Hii ingesaidia akili za watu kuelewa ukuu wa Mungu tuliye naye. Ndio maana hata wakati mwingine ninaposikia watu wakitoa shuhuda za jinsi ambavyo wametoka katika nguvu za giza, natamani waongelee zaidi upande wa nguvu ya Mungu. Haina maana wasiongelee upande ule mwingine, tunataka tusikie kidogo, lakini wasiukazie sana, kwa sababu shetani anapenda aonekane kama vile ana nguvu sana, lakini kiukweli hana. Na katika somo la leo nitakuthibitishia kwamba hana, ila ni mjanja wa kuongea na kutunisha misuli na ili aweze kuonekana kama vile ana nguvu sana. Na mara nyingi watu ambao wanapiga kelele sana sio watendaji. Nadhani hili mnalifahamu sana. Mungu atusaidie ili tuendelee kujifunza hili na kumwona Yesu wetu akiwa na nguvu kuliko yeyote. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 fungu la 26, nitasoma 26, huenda nitafika mpaka fungu lile la 33 labda. Natumia Biblia ya Habari Njema Kiswahili cha Kisasa. Fungu la 26 anasema, wakaendelea na safari, wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayokabiliana na Galilaya, ng'ambo ya ziwa. Alipokuwa anashuka pwani, mtu mmoja aliyekuwa amepagawa na pepo alimjia kutoka mjini. Kwa muda mrefu mtu huyo hakuwa anavaa nguo wala hakuwa anaishi nyumbani, bali makaburini. Alipomwona Yesu alijitupa mbele yake na kusema kwa sauti kubwa, wewe Yesu mwana wa Mungu mkuu, una shauri gani nami? Nakusihi usinitese. Zingatia hizo singular, ai huo umoja umoja, mimi nami, usinitese. Fungu la 29. Alisema hivyo kwa kuwa Yesu alikuwa amemwambia huyo pepo mchafu amtoke mtu huyo. Zingatia tena neno huyo pepo mchafu, sio hao. Pepo huyo mchafu alikuwa anamvamia mtu huyo mara nyingi, na ingawa watu walimweka ndani na kumfunga kwa minyororo na pingu, lakini kila mara alivunja vifungo hivyo akakimbizwa na pepo huyo mchafu hadi jangwani. Zingatia tena neno huyo, huyo, huyo. Fungu la 30. Basi Yesu akamuuliza, jina lako nani? Yeye akajibu, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi walikuwa wamempagaa. Unaona tayari imetoka kwenye singular inakuja kwenye plural, imetoka kwenye umoja inakuja kwenye wingi. Fungu la 31. Hao pepo wakamsihi, tayari hao pepo wakamsihi asiwapeleke kwenye shimo. Mahali hapo palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha mlimani. Basi hao pepo wakamsihi awaruhusu wawaingie, na Yesu akawapa ruhusa. Kwa hiyo pepo hao wakamtoka yule mtu, wakawaingia wale nguruwe, nao wakaporomoka kwenye ule mteremko mkali, wakatumbukia ziwani, wakafa maji.
Ukiendelea kusoma sasa, nakwambia wale wachungaji wa nguruwe wakaenda kuwapa habari watu kule mjini, watu wakaja wakamwona Yesu, lakini walimfukuza Yesu. Hawakufurahia yule bwana kuwa mzima vyovyote vile. Huko sitaki kufika sana, lakini nataka nianze kukuambia vitu viwili ambavyo shetani hataki uvijue kwenye stori hii. Na leo ukivijua hivi vitu, shetani ameishiwa nguvu kabisa katika maisha yako. Naomba unisikilize, maana somo la leo ni tofauti na masomo mengine kabisa. Jambo la kwanza kabisa, pepo hawa walikuwa ndani ya mtu, lakini waliongea kama mtu mmoja, kama pepo mmoja. Kwa lugha nyingine, kuna wakati unaweza ukadhani kwamba unadili na pepo mmoja, kumbe unadili na wengi. Kwa hiyo ana tabia ya kujificha, anatumia nguvu ya wengi, ila anataka umuone kama mmoja ili umuone kwamba ana nguvu sana. Narudia tena, mara zote wakati anajadiliana na Yesu anataja kama mmoja, yuko peke yake, pepo mmoja, pepo mmoja, lakini kumbe wako wengi. Kwa hiyo kuna saa unaweza ukaona kama vile shetani au pepo mchafu ana nguvu kubwa katika maisha yako, na ukadhani kwamba ana nguvu sana, kumbe ana nguvu ya pepo wengi, ila sio mmoja. Hili jambo nataka likae akilini mwako, ndipo utajua kwamba ni dhaifu, ila wanahitaji waonekane wana nguvu. Anaongea kama mmoja, lakini kumbe ni wengi. Namba mbili, ni wengi kiasi gani? Yesu akamuuliza, jina lako nani? Utaniuliza, ina maana Yesu hakujua anaongea na nani, wakati Yesu alikuwa anajua kila kitu. Lengo la Yesu ilikuwa ni kuwafundisha wanafunzi wake waweze kuelewa kwamba katika vita ya kiroho lazima utambue unapambana na jeshi la aina gani. Wakasema sisi ni Legion. Legion, jina langu ni Legion. Legion huku Kiswahili cha kisasa kimesema ni jeshi. Kwa Warumi walipokuwa wanapanga majeshi yao, ili uitwe Legion au jeshi ni kuanzia askari 3,000 mpaka 6,000. Kwa hiyo pata picha ya kwamba huyu mtu alikuwa ameshikiliwa na pepo 3,000 au 6,000, mtu mmoja. Ndio maana alikuwa na nguvu mpaka ya kuchana chana, kuvunja ile minyororo ambayo alikuwa anafungwa nayo. Sasa kuna kitu nataka ukipate hapo, naomba ukae vizuri unisikilize, maana leo nitaongea tofauti na siku nyingine. Hivi ukakuta mtu pale kijijini kwenu, hapo mjini, hapo Kariakoo, ukakuta mtu yuko chini na ameshikiliwa watu 20 wote wanamsukuma, yani wanamkandamiza hapo chini. Kwa lugha nyingine, itakupatia picha gani juu ya yule aliyeko chini na picha gani juu ya huyu na hao walioko juu wanaomkandamiza? Nataka usiwe na jibu la haraka, tafakari kwa kina. Maana yangu ni hii: kama huyu mtu aliyeko chini angekuwa ni mtu wa kawaida, basi angegandamizwa na mtu mmoja. Lakini kwa sababu ni mtu tishio mwenye nguvu nyingi, inabidi agandamizwe na watu 20, maana wanamuogopa. Sikia, wewe ni tishio kwa shetani, ndio maana shetani pepo mmoja hawezi kumkamata mtu, na shetani hataki ulijue hili. Anataka umuone kama vile ana nguvu, uanze kutikisika. Kama huyu bwana mtu mmoja alikuwa amepagawa na pepo 3,000 mpaka 6,000, binadamu mmoja, nani mwenye nguvu hapa kati ya huyu binadamu au pepo? Yaani kama hawa pepo angekuwa na nguvu, pepo mmoja alikuwa anatosha kabisa kumgandamiza jamaa chini. Lakini hadi kumfanya mwanadamu awe kichaa inataka pepo 3,000 mpaka 6,000. Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa hili. Lakini shetani alivyo mjanja, anataka siku zote umuone kama vile ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu. Hana nguvu. Wewe ndiwe una nguvu kubwa uliopewa na Mungu ili kumdhibiti adui. Najua naongea na mtu ambaye ndoa yako tayari imevamiwa na wachawi, imevamiwa na waganga. Kuna mtu ambaye amemsumbua mme wako na unajua kabisa kuna mambo ya kishirikina amefanyika. Nisikilize, acha kulalamika. Ukianza kulalamika unaashiria kushindwa. Washindi hawalalamiki, washindi wanapigana.
Najua naongea na mtu ambaye anajua kabisa biashara yake inasumbuliwa na pepo wachafu, inasumbuliwa na nguvu za kijini, inasumbuliwa na nguvu za kichawi. Nisikie, acha habari ya kulalamika pale na kuambia watu unajua fulani ni mchawi, unajua fulani anachuma ulete, unajua fulani anatufanyia hivi hapa. Hayo maneno hayasaidii, ni maneno ya mtu ambaye ameshindwa. Maneno ya mpiganaji sio kulalamika, ni kupambana. Mungu atusaidie sana. Wewe una nguvu. Najua naongea na mtu ambaye huenda usiku unaamka unajikuta umechanjwa chale, ulikuwa umelala ukakuta umechanjwa. Nisikilize, acha kulalamika na kuongea habari ya kuchanjwa usiku. Achana na hizo story. Wewe una nguvu kuliko waliokuchanja. Pambana. Wapiganaji hawalalamiki, wanapigana. Nisikilize vizuri. Najua ninaongea na mtu ambaye huenda kila wakati unapoingia katika mahusiano, mahusiano yako yanavunjika. Na unajua kabisa hii staili ya kuvunjika sio staili ya kawaida, lakini kuna mashambulizi ya movu. Acha kukaa chini na kuanza kulalamika. Wapiganaji hawalalamiki, wapiganaji wanapambana. Na ukitaka kujua unalalamika ni kwamba wakati mwingine unaanza kuomba, maombi yako ni maombi ya kulalamika. Unaanza kusema, Mungu mbona mimi kila mchumba ananikimbia? Mungu mbona hili mimi haliendi sawa? Mbona kila biashara ninayofanya haiendi sawa? Mpaka hapo hujapambana, mpaka hapo unalalamika. Shetani hataki wewe ujue nguvu iliyoko ndani yako. Kuna nguvu iko ndani yako, imewekwa ndani yako, ni kubwa kuliko akili yako inavyoweza kufikiri. Nataka utoke nje ya boksi sasa. Ndio maana hata hili somo wakati najaribu kulileta ni mara kadhaa, maana adui anajua likifumuka hili somo na likatoka likaingia kwenye akili yako wewe ukalielewa, shetani hana chake. Na shetani ni mjanja, ni muongo. Hata kuna matukio mengine yametokea kwenye maisha yako akadai ni yeye, wakati alikuwa ni matukio ya kawaida tu. Mtoto wako anaweza akafa kwa sababu ya malaria, lakini shetani bado akadai kwamba alimuua kwa uchawi ili uendelee kumwogopa. Kumbe ilikuwa ni malaria ya kawaida tu. Usiogope. Aliye upande wetu, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye. Hata hivi ninavyoongea, nina uhakika wa 100% kama utakuwa mwaminifu unanisikiliza, unaposikia hili somo, kama umepagawa na pepo wachafu sasa hivi wanaondoka. Utatuma ushuhuda, utatuma ujumbe ukisema ni kweli waliondoka. Maana wakisikia hili somo wanaogopa, maana wanajua silaha zilizoko ndani yako ambazo Mungu aliweka unazitoa ili wapige. Sikiliza, Yesu alikuwa na lengo la kuwafundisha wanafunzi wake waweze kuelewa kwamba msione pepo akijibu niko mmoja, mimi fulani, hawana chochote, ni wengi sana. Na inakupa picha ya kwamba huyu mtu ana nguvu kuliko wao, lakini huyu mtu mwenyewe hajajijua. Wanasema, mchungaji, mbona bado sielewi? Muombe Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa. Nikupe mfano. Baada ya huyu mtu kutokwa na pepo, pepo aliingia kwa nguruwe. Nguruwe kutano zima wakaingia kwenye maji wakafa. Na ni hapa tunamkuta Yesu akinegotiate na pepo, akijadili na mapepo. Huwa Yesu hajadiligi na mapepo. Ndio maana hata watu wengine ambao wanaomba kwa ajili ya wanapokemea pepo, nawaambia usipende kuwa na mjadala na mapepo. Maana shetani ni mjanja kwenye kujadili, anaweza akakuzidi katika kujadili. Ni mjanja sana. Usikubali kujadili na yeye. Wewe kazi yako ni moja, muamuru kwa jina la Yesu atoke. Hapa peke yake namkuta Yesu akijadili, na nimetafuta sababu nikazijua kwa nini Yesu alijadili hapa. Maeneo mengine yote unamkuta Yesu anakemea pepo, anamwambia ondoka, usimuingie tena, au funga kinywa chako, ondoka. Lakini hapa namsikia anakubali kujadili nao, na wanamuomba kitu Yesu na anakubali. Wanamwambia kabisa tunaomba tuingie kwenye nguruwe, usitupeleke shimoni, na Yesu anakubali kufanya vile. Ilibidi nijiulize ni kwa nini Yesu akubali mambo kama haya. Nikaja kugundua afuatayo. Katika ulimwengu wa roho kuna mipaka ya maeneo, territory. Yesu alienda territory ambayo sio yake. Nchi ya Wagerasi ilikuwa sio kwake, ni maeneo ambayo mashetani yalikuwa yanamiliki, lakini Yesu alienda kupanda mbegu yake pale, ili ile mbegu yote lile eneo pia alimiliki. Kwa hiyo akakubaliana kwamba hii ni vita bwana. Ndio maana wakamuuliza tuna nini na wewe? Yaani kwa lugha nyingine, huku nako umefuata nini? Kwani ni kwako huku? Lakini Yesu alipomuokoa yule mtu, pepo akamtoka. Yule mtu alitamani aandamane na Yesu, lakini Yesu alikataa kuandamana naye. Yesu alihitaji yule mtu aanzishe territory pale. Sasa unisikie hapa sasa, nisikilize vizuri wewe ambaye unasikia somo hili. Ili ujue Mungu ana nguvu kuliko majini, kuliko mapepo. Yesu angelimchukua yule mtu aondoke naye kwa hofu ya kwamba wanaweza wakamrudia tena, maana eneo lile ni eneo la kichawi, ni eneo la kipagani.
Lakini Yesu akamwambia baki pale pale. Kwa lugha nyingine, nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko nguvu za wachawi. Ndio sababu mimi nikisikia mtoto wa Mungu ambaye anakaa mtaa ambao una wachawi, alafu eti anahama kwa sababu pale kuna wachawi, ni kumdhalilisha Yesu. Yaani kwa haki inatakiwa wewe ukae pale pale mpaka hao wachawi wenyewe ndio wahame eneo. Yesu hakumtoa yule mtu pale, alimbakisha pale pale. Ile nchi ya Wagerasi baadaye ilikuja kufunguliwa na watu wengi wakaokolewa pale. Nimekuja kukuambia nini leo kupitia audio hii, kupitia sauti hii? Nimekuja kukuambia kwamba ndani yako kuna nguvu kubwa inayozidi wachawi, inayozidi waganga, inayozidi majini, inayozidi mizimu. Amini ninachokuambia, anza kuifanyia kazi, utaona matokeo. Pale kwenye biashara yako acha kulalamika, mkemee shetani. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Shida ni kwamba kuna watu wengine badala ya kumpinga shetani wao wanaomba. Hakuna popote palipoandikwa kwamba shetani akushambulia uombe. Biblia inasema ni umpinge. Kwa nini umpinge? Kwa sababu Mungu tayari amekupa nguvu ya kumpinga. Mungu hawezi kuambia upinge kitu ambacho hajakupa nguvu yake. Najua naongea na mtu ambaye anasikiliza kipindi hiki, hata kanisani wewe hujawahi kwenda, na unajiuliza, hivi na mimi ambaye siendi kanisani ninaweza? Na kuambia unaweza. Huyu mtu wa Gerasi, Mgerasi huyu alikuwa haendi kanisani, hata Yesu hamjui. Na wakati ule mpaka Yesu anamwendea pale, alikuwa amechanganyikiwa na akili kabisa, hajui kinachoendelea. Alipofunguliwa ndipo anashtuka, kumbe huyu ni Yesu. Kama Yesu alimsaidia yule, hata wewe unayesikia sauti hii ukiwa baa, Yesu anaweza kukusikia. Najua kuna mtu ambaye ulitumiwa audio hii na ndugu yako, lakini unafanya biashara ya kujiuza changudoa. Nina habari njema kwako, hata katika hali ulio nayo Mungu anaweza kukusikia, na ukimwamuru shetani anakimbia ili uokolewe, uje utangaze Injili. Najua naongea na mtu ambaye anatumia madawa kulevya, heroin, cocaine, na habari njema kwako. Heroin, cocaine haina nguvu dhidi ya Mungu tunayemtumikia. Ukiamuru kwa jina la Yesu inakuacha. Najua naongea na mtu ambaye labda katika masaa haya wewe ni jambazi, umefanya mauaji mengi sana, umemwaga damu, lakini sauti hii leo unaisikia. Nina habari njema kwako. Mungu aliyemwokoa Sauli anaweza kukuokoa na wewe pia. Usikubali kumpa shetani nafasi. Mpingeni shetani. Kwenye biashara yako mkemee shetani, mwambie na kuamuru kwa jina la Yesu, achia biashara yangu. Kwenye ndoa yako mwambie shetani na kuamuru kwa jina la Yesu, achia ndoa yangu. Katika uchumba wako mwambie shetani na kuamuru kwa jina la Yesu, achia uchumba. Mwambie shetani achia mahusiano. Kama unaingia kwenye mahusiano anavunjika mara kwa mara, mara kwa mara anavunjika, mkemee shetani naye atakukimbia. Rafiki yangu, Mungu akusaidie uweze kuelewa maneno haya. Dakika hizi 18 ziwe ni dakika ambazo zitakupa nguvu isiyo ya kawaida. Nami nakwenda kuomba kwa ajili yako sasa. Popote ulipo, itambue nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Tunaomba. Baba yetu na Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa neema yako na upendo wako. Asante kwa ajili ya muda huu. Ninamleta msikilizaji huyu mikononi mwako, muonyeshe nguvu iliyoko ndani yake, ili akatambue ya kwamba adui hana nguvu, ila anajinadi kuwa na nguvu. Na hata hivi tunapoomba, Mfalme wa Amani, ninaomba ukampe kufunguliwa kwake. Najua kuna wagonjwa ambao wananisikiliza, kuna waliopagawa na pepo wachafu, kuna ambao biashara zao zimeharibika, mahusiano yameharibika, ndoa zimevurugwa. Kwa jina la Yesu Kristo wawe huru kuanzia sasa. Najua kuna nyumba ambazo zinasumbuliwa na nguvu za giza, kuanzia sasa wakalale kwa amani kwa jina la Yesu. Ninakutukuza Mfalme, maana unatenda na utatenda makubwa kuliko haya, kwa jina la Yesu, amen.